Miongoni mwa stori kubwa za kiburudani ambazo zinaendelea kuviteka vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni ni kuhusiana na skendo ambayo inamhusisha rapper kutokea nchini Marekani P Diddy ambaye amekamatwa na mamlaka ya usalama nchini Marekani FBI, na yote ni kutokana na kukabiliwa na mashtaka mbalimbali ambayo yanamwandama kwa hivi sasa. Na miongoni mwa mashtaka ambayo yanamkabili P Diddy kwa hivi sasa ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia kujishughulisha na biashara haramu ya kusafirisha binadamu pamoja na kuwatumikisha kingono mabinti wenye umri chini ya miaka 18. Hayo ni baadhi tu ya mashtaka ambayo yamekuwa akimkabili P Diddy kwa muda mrefu, na wiki hii imekuwa ni wiki mbaya kwa P Diddy baada ya kukamatwa na FBI. Na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari kutokea nchini Marekani ni kwamba mwanasheria wa P Diddy amemwekea dhamana P Diddy, lakini ni kwamba polisi walikataa kumpatia dhamana P Diddy kutokana na uzito wa kesi ambazo zimekuwa zikimkabili. Na kitendo hichi cha kunyimwa dhamana kwa P Diddy kimezidi kuleta mashaka kwa familia yake, lakini pia mashabiki pamoja na watu wake wa karibu ambao wakionekana kuwa upande wake. Licha kuwa P Diddy amenyimwa dhamana, lakini bado maofisa wa usalama nchini Marekani ambao wamekuwa wakizisimamia kesi ambazo zinamkabili P Diddy bado hawajatangaza siku rasmi ambayo itamfanya P Diddy kwenda kupandishwa mahakamani. Sasa wakati ambao skendo za P Diddy zikiendelea kuchukua nafasi kwenye vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni, kuna baadhi ya watu wa karibu wa P Diddy wamezidi kuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na hili ambalo linaendelea. Na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na hofu kubwa ni pamoja na JB Justin Bieber, ambaye ni mwanamuziki kutoka nchini Marekani mwenye asili kutokea nchini Canada, ambaye amekuwa na ukaribu na P Diddy kwa miaka mingi tangia pale ambapo Justin Bieber alipokuwa na umri wa miaka 11. Ameonekana kuwa na hofu kubwa baada ya P Diddy kushikiliwa na vyombo vya usalama nchini Marekani FBI, na yote ni kutokana na kukabiliwa na mashtaka mbalimbali ambayo yanaendelea kumwandama hivi sasa. Tukumbuke kwamba Justin Bieber amekuwa ni mtu wa karibu wa P Diddy kwa miaka mingi sana, tangia pale ambapo Justin Bieber alikuwa na umri wa miaka 11 hadi leo hii, na kuna nyakati ambazo Justin Bieber alikuwa anamuita brother P Diddy, na yote hii ni kwamba Justin Bieber pamoja na Diddy ni watu ambao wameishi kwa ukaribu kwa miaka mingi na kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ndani ya muziki na nje ya muziki. Kutokana na hofu kubwa ambayo yupo nayo Justin Bieber kwa wakati huu baada ya P Diddy kukamatwa na vyombo vya dola, ni kwamba Justin Bieber amelazimika kukata mawasiliano yote, ikiwemo kukata mawasiliano ya simu, lakini pia kujifungia ndani na familia yake na kutoka nje wala kushiriki kwenye event zozote zile, na ikitajwa kuwa ana hofu kubwa ya kushirikishwa kwenye hili ambalo linaendelea kati ya P Diddy pamoja na usalama wa polisi nchini Marekani kwa maana ya FBI. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa moja ya mtu wa karibu wa Justin Bieber, ameliambia gazeti la Daily News kwamba Justin Bieber ameshtushwa na taarifa za P Diddy kukamatwa na vyombo vya usalama, lakini pia amejifungia ndani na familia yake na wala hataki kabisa kulizungumzia swala la P Diddy kukamatwa na vyombo vya usalama. Na yote ni kutokana na kwamba Justin Bieber amekuwa na hofu kubwa kwa hili ambalo linaendelea kwa wakati huu.